Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV, jina langu ni Yasini Ngitu na tupo Hyatt jijini Dar es Salaam, na kubwa zaidi Jacqueline Mengi ana tukio lake hapa la kuwakutanisha mamisi wote na kuja na kitu kimoja ambacho kinaenda kufanyika hivi karibuni. Tutazungumza naye mawili matatu kuhusiana na tukio hili mwanzo mwisho. Dada Jacqueline Mengi ni muda mrefu sana hatujawahi kuona kwenye haya mazingira sasa ya kuanza mishe mishe na nini, event kama hizi hasa sasa za kirembo na tunaweza kusema hizi na entertainment ndani yake. Kwa nini ni sasa na si kipindi kingine chochote?
Mwaka huu inakuwa ni miaka 20 tangia nishinde taji la Miss Tanzania. Na kama inavyoeleweka katika jamii ni kwamba Miss Tanzania inakuwa sio shindano la urembo peke yake. Miss Tanzania anawajibika kujishughulisha na shughuli za jamii. Kwa wale ambao mnafahamu, nina foundation, Dr. Ntuyabaliwe Foundation, kwa hiyo nimekuwa nikijishughulisha na shughuli za jamii mimi binafsi. Vile vile mimi ni trustee wa Dr. Mengi, Dr. Reginald Mengi, People with Disabilities, ambao tunafanya shughuli katika kuwasaidia watu wenye ulemavu. Nikaona kwamba katika kusherekea hii miaka 20, nafahamu kwamba kila mmoja wetu kama mrembo wako ambao wanajishughulisha na masuala ya jamii, wako ambao wamekuwa na mafanikio makubwa. Lakini nikijaribu kuwaita wote warembo wenzangu, sijui kama naweza kujiita mrembo maana miaka imepita, lakini nikaona kwamba ni jambo zuri kwa sababu mimi nia hasa na madhumuni ni kujaribu kutafuta namna ya sisi pamoja kuunganisha nguvu kuweza kufanya masuala ya kusaidia jamii.
Bado mrembo.
Hiyo ndio nia na madhumuni. Of course siku hiyo ya event itakuwa, kwa sababu ni warembo, itakuwa ni entertainment na kadhalika, lakini nia na madhumuni hasa hasa ya shughuli hii ni katika mwendelezo tu katika shughuli ambazo nafanya katika kusaidia jamii. Ndio.
Wengi wakikuangalia dada Jackie wanaonekana bado ni mrembo, tena ukimwambia ni miaka 20 ndio umeshiriki Miss Tanzania, mtu anashangaa kwa nini huko hivyo muda wote unajiweka hivyo, ni nini kinakufanya kuwa hivyo?
Sasa swali lako mbona gumu sana? Mimi nadhani ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua Mwenyezi Mungu ndio anapanga kila kitu. Mwenyezi Mungu ndio anakujalia, anaweza akanijalia mimi mkono akamnyima mwingine mkono. Ni kumshukuru tu Mwenyezi Mungu. Siwezi kusema mimi nina chochote ambacho ni zaidi kanifanya nionekane hivi ninavyoonekana. Ni kwa kudra tu za Mwenyezi Mungu.
Labda tutegemea labda mazoezi sana nini?
Mazoezi nafanya katika kuboresha afya. Of course ni muhimu kujiangalia kiafya, kula vizuri, kuweza kupata muda wa kupumzika, kuavoid stress, kunywa maji na kadhalika. Vyote hivyo navifanya, na una uhakika wenzangu pia wanavifanya.
Okay.
Yeah.
Nini unakikumbuka cha kufurahisha sana miaka 20 iliyopita baada ya ushindi ule? Kwa sababu tunajua the moment ilikuwa ni nzuri sana.
Nadhani kitu ambacho nakikumbuka sana ni muda ambao nilitangazwa Miss Tanzania 2000, Jacqueline Ntuyabaliwe. That moment kwa kweli ni moment ambayo nilifurahia sana kwa sababu competition ilikuwa kali. Of course nilikuwa nataka sana kushinda, kwa hiyo nilivyotangazwa, yani kwangu ilikuwa ni furaha iliyopitiliza. Nadhani ilichukua hata wiki nzima mimi kuweza kuamini kwamba kweli nimeshinda. Kwa hiyo, I can say kwamba ziko moments mbalimbali, lakini that's special.
Okay.
Yeah.
Safari yako ya miaka 20 mpaka sasa hivi ukiangalia, umepitia vitu vingi sana bila shaka, na ukiangalia umepita mule ambao ulikuwa umeplan awali ama kuna mambo mengine yamechange?
Unajua naweza kusema kwamba nilikuwa na malengo mbalimbali katika maisha, unaweza ukafikiria kwamba nataka kuwa hivi ama nataka kuwa hivi, lakini kiukweli nadhani maisha ambayo nimeyapitia yamekuwa ni mazuri kuliko hata ndoto zangu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Yeah. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Ndoto zangu nilizokuwa nazo mojawapo ni kama kuwa na watoto mapacha. Mungu akanijalia. Yani kwa kweli siwezi kufanya chochote bila kutoa shukrani. Yeah, namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Ni zawadi naweza kusema. Una umri gani by the way sasa hivi?
Watoto wanatimiza miaka 8 mwezi ujao.
Kubwa sana.
Yeah.
Yeah. Okay, sasa hivi ndo safari imeanza hivi. Tutaendelea kuona kwenye matukio ya namna hii mara kwa mara zaidi, ama ikishakuwa hivi tunarudi tena kwenye foundation na tuoni tena?
Matukio ya namna hii ni matukio kama matukio gani?
Ni matukio haya ya kiburudani, tutakuona sasa kwenye yale mapati ambayo zamani pia ulikuwepoge ama
Unajua inategemea. Unajua vitu kama entertainment ni kama una interest. Kwa hiyo vikitokea vitu ambavyo ni interesting kwangu, of course utaniona. Yani sijui nisemeje. Yeah, because entertainment unajua ni interest pia. Kuna vitu ambavyo labda Vikiwa ni interesting na hudhuria, sio kwamba nakaa tu nyumbani. Kuna activities ambazo nazifanya, of course kazi ni kazi, lakini entertainment nao ni muhimu katika maisha. Yeah. Hivi tu focus sana kwenye jamii, na cha msingi tu ni kwamba niwaombe Watanzania watu support. Hapa tumeshafika kwenye media, tumeshasema lengo letu, watutarajie kwamba tutakuwa tunagonga milango tukiomba sponsorship, watunge mkono, na Mungu akipenda tukifanikiwa kupata support ya kutosha tuweze kufanya mambo makubwa zaidi ya kuweza kurudisha fadhila kwa Watanzania wenzetu ambao wanahitaji.
La mwisho kwenye issue ya event ambayo mnakoifanya gala, tunavyoliangalia itakuwa ni tukio la aina yake kubwa, classic. Itakuwa ni invitation ama kutakuwa kuna kiingilio ama ikoje?
Okay. Hilo ni swali zuri. So event the way tunavyo plan ni kwamba itakuwa ni watu wananunua meza tu, hakutakuwa na any invitations. Kwa hiyo ndio maana tunahitaji makampuni na wafanyabiashara na taasisi watunge mkono, lakini arrangement yetu ni kwamba mnanunua table then unaweza kuingia kwenye event, na ni kiukweli the way ninavyoiona, si umeona hapa press conference ilivyokuwa?
Yeah, kabisa.
Yaani tukio letu litakuwa ni tukio ambalo halijawahi kutokea hapa Tanzania. Yeah.
Kwa nini hivyo? Baada ya kuangalia kwa muda mrefu kuona kuna
Kwa sababu kwani wewe umeshawahi kuona wapi tukio limetokea warembo wa Tanzania wakaungana pamoja wakafanya kitu?
Hakuna.
Basi sasa lakini tukio hilo, yani tukifanya event lazima iwe ni ya kihistoria, hatuwezi kufanya kitu cha kawaida.
Okay. Kutakuwa na show pia.
Kutakuwa na vitu vingi sana sana sana.
Surprise. Shukrani sana Dada Jacqueline.
Asante.
Okay, hongera sana.
Asante sana.